Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa, shabiki wa Simba. Tunaenda kupiga story kuhusiana na mambo kadhaa kuelekea mchezo wa dabi wa Simba dhidi ya Yanga tarehe 15. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko buheri wa afya. Habari ya siku mbili tatu, maana hatujakutana kama siku tatu hivi.
Bwana mambo yanakwenda bwana. Vipi huko mtaani watu wanasemaje kuelekea mechi ya dabi?
Mtaani kwa moto.
Mtaani kwa moto.
Mtaani kwa moto, lakini sisi ndio tunavyotaka moto uendelee ili pale panapo stahili kuwaka pawake, ili pawe safi, kisiwe kichaka pa kujificha wanyama wenye hasira kali.
Neno hawachezi, hatuchezi linaendelea kulindima. Linaenda kushika kasi sana hapa mjini. Bwana, kweli Yanga wachezi?
Kucheza naamini lazima wacheze. Hata kama wasipocheza mpira basi hata ngoma watacheza. Kwa hiyo mimi naamini kucheza watacheza tu. Hata kama hawajaja pale uwanjani, lakini kucheza watacheza. Kwa sababu kile watakachokutana nacho kama watu kuja uwanjani, utasikia tena maandamano pale, wanaitisha vigombe vile vibenibati pale Jangwani, kila mkoa wataita presi, basi wataandamana, watavaa vijola, wataandamana kwamba wamekatwa pointi na wameshushwa daraja.
Wanacheza.
Hicho kitaenda kuwakuta. Kwa hiyo mimi naamini tu hata wasipokuja uwanjani kucheza mpira, lakini ngoma watacheza.
Bwana, alama 15 nyingi sana endapo Young Africans atashindwa kufika uwanjani. Japo hatashuka daraja, lakini atakosa nafasi ya kushiriki pengine mashindano ya klabu bingwa barani Afrika endapo Azam FC atafanya vizuri. Kwa hali jinsi ninavyoiona, Young Africans wanaweza kasusia ama ni mtego kusema hatuchezi, lakini wako sehemu wanaandaa timu.
Kwanza watu tutambue kwanza mpira unaendeshwa na sheria na kanuni. Sawa, ambaye sheria ndio zimetungwa duniani kote tunazitumia. Kote kwenye mataifa yote wanaocheza mpira sheria ni ile ile, sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini kuna kanuni. Kila shirikisho linalosimamia mpira katika taifa lake huwa wanazitunga, na kila baada ya msimu kuisha huwa zinafanywa maboresho. Inawezekana zile zikawa zimeenda vizuri wakaendelea nazo msimu ujao. Wakiona kuna sehemu ya maboresho, baadhi ya kanuni wanazifuta, wanatunga kanuni nyingine ili mradi kuendea msimu unaofuata. Kwa hiyo mimi naamini shirikisho letu la nchi linasimamia kanuni ambayo wanazitunga wenyewe hapa nchini, lakini pia linasimamia sheria za mpira wa miguu 17. Kwa hiyo mimi naamini binafsi Wallace Karia na jopo lake, huu ni wakati wa kusimamia sheria, wa kusimamia kanuni ambayo wanazitunga wenyewe kila mwisho wa msimu. Kwa hiyo naamini wanatunga kanuni, lakini mwisho wa siku kuna watu hawazifuati, wanazivunja kwa makusudi, wakitegemea kwamba kuna sehemu ya kwenda kupigwa faini. Yaani mtu anakuambia kuzuia geti sio shida, wewe si ungekuja uwanjani tu, kutokufanya mazoezi siku moja ndio usicheze mechi, mechi ingeisha, wahusika waliofanya hivyo wataenda kupewa adhabu. Yaani ikufeve upate faida kwenye tukio lile, ila kwa sababu unajua kwamba kanuni ile na mtu akifanya vile anaenda kupigwa faini. Faini inatoka, imetokea labda emergency, kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, watu wanaenda kupigwa faini. Lakini unafanya kitu kwa makusudi, kwa kutegemea kwamba kuna faini. Maanake binafsi hii pia inatakiwa ibadilike, kwa sababu hata msimu huu ambaye sasa hizi unaelekea kukamilika, waliopeleka maoni na mapendekezo kuhusu maboresho ya kanuni ya msimu huu ambaye 2024 2025 hawakuwa wadau wa michezo. Walioenda pale ni waandishi wa habari ndio waliopewa nafasi ya kwenda kutoa maoni yao, lakini kuna kipengele wao walikipendekeza. Kile kipengele kilikuwa 75% kilikuwa kinaenda kupita, lakini kuna mtu huyu mmoja tu kakikataa na kiongozi wa timu moja, na ndio maana anasababishwa haya yote. Kwa hiyo wao wenyewe shirikisho walishindwa kusimama na kufanyia kazi mapema. Maana wangesimamia kazi mapema, hivi vyote vinavyoendelea sasa hivi vingine visingekuwepo. Lakini yote kwamba yeye anaonekana kwamba kwenye nchi hii ndio inaonekana yeye ndio mwenye mpira wake na ndio mwenye nchi yake, kama wazee walivyoitisha press kule Dodoma na kuzungumza kwamba ama sisi kitokea tumeshushwa daraja hapa ligi hakuna. Sasa wewe binafsi ukiwa haupo kazini, basi kampuni ndio haifanyi kazi, kwa sababu wewe umeajiriwa wewe. Hata wewe bosi mwenyewe mwenye kampuni yake, ikitokea emergency amepoteza maisha, bado wapo familia yake watakuja kutafuta watu ambao wanaweza kusimamia ile kampuni na ikaendeshwa kama kawaida kama yeye alivyokuwepo. Kwa binafsi mimi siamini kwamba wao kama walivyosema kama wao ndio wenye mpira wao, kwa sababu wameshika kila kona za mpira wetu wa nchi. Ndio maana wao wanatamba na wanaamua chochote wanachokiona wao kinafaa. Hata leo tuko kwenye tarehe 4, maana bado siku 11 tu. Tufanye siku 10 ya 11 ndio siku ya mchezo. Lakini mpaka leo unaona kwamba wao kama wenyeji hawajatangaza kiingilio. Kwa sababu gani? Wana maana wanaendelea kubishana na mamlaka. Sasa kama wanaendelea kubishana na mamlaka, nini kinaenda kuwakuta? Mimi naamini kama Wallace Karia atasimama sasa kusimamia kanuni ambaye tumezitunga wenyewe msimu huu, mimi naamini hao wanaenda kunyooshwa. Hata kama wasiposhushwa daraja, wanastahili kufungiwa hata misimu mitatu.
Kwa hiyo kama Lakini kanuni ziko wazi. Moja ya adhabu ambayo wanaweza kukumbana nayo Young Africans endapo hawataacha timu uwanjani ni kupigwa faini kiasi cha fedha, kulipa gharama ya maandalizi ya mchezo, vile vile kupokwa alama 15 na alama 3 za mchezo husika.
Na ikiwezekana kama alama 15 ambazo wamepokwa zitakuwa negative, yani zitakuwa hasi, kwa maana hazitoshi kuendelea kusalia kwenye msimamo wa ligi kuu, basi watashushwa daraja. Lakini kazi sambamba na hayo ambayo yanaelekezwa kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi, kwa maana ya timu ambayo itashinda kufika mchezoni ama kufika uwanjani, unadhani Young Africans wana sababu za msingi za kusema kwamba hatuchezi na wakaweka msimamo kwamba wachezi? Jambo hilo liko sahihi na lina faida kwa upande wao kwa kuto kucheza mchezo huo?
Mimi naamini kwa upande wao wanaona wako sahihi, kwa sababu naamini mtoto mtukutu siku zote huwa anaona anaonewa nyumbani, kila anachofanyiwa anasema yeye anaonewa. Mbona watoto wengine freshi, baba kolomi, kwa nini anakolomea mimi? Ake yeye kashajipangia engo yake kwamba yeye ni mtukutu, kila atakachofanyiwa anaona anakosewa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wao tayari wameshakuwa watukutu kwenye nchi, washakuwa wakomavu, kila jambo lolote linaloanzishwa na shirikisho wao huwa wanapinga. Wamekataa kuvaa nembo halali ya mdhamini mkuu wa ligi kuu ambaye ni Vodacom, sawa? Lakini mwisho wa picha akarudi tena Vodacom akasema narudi tena kwenda kuidhamini ligi, lakini sihitaji mtu anibadilishie rangi ya nembo zangu. Lakini wao wametoka hadharani wakisema abadani asirani hatuvai nyekundu. Umeona? Lakini tukirudi nyuma sisi tunashiriki klabu bingwa na shirikisho barani Afrika, kule kuna Total wanatumia nyekundu, wamevaa. Sasa tujiulize, kama nyinyi nyekundu kwenu hamstahili kuivaa, ni haramu kwenu, mbona kule kimataifa mnavaa? Kama kweli nyinyi mnaona mna uumini wa rangi, hiyo rangi hamtumii, basi wangegoma hata kule. Kule mbona wametumia? Maana yake wanamaanisha kwamba shirikisho la hapa ndani wamelikamata, na ndio maana hapa hawataki kuvaa rangi nyekundu. Kwa hiyo maana yake mdhamini wa ligi kuu ambaye Vodacom huja kumaliza muda wake kajitoa, kwa sababu yeye Vodacom hayupo Tanzania, Vodacom yuko duniani kote. Sawa, ni kampuni kubwa. Sawa, sio mtu ambaye anaweza kumpepesa pepesa tu kirahisi rahisi, na ndio maana akajitoa, kwa sababu alisema mapema, lakini ilivyotokea akafosiwa, kabaki kwa muda, kaangalia maslahi, kaona hakuna, akajitoa. Umeona bwana. Lakini NBC pia amekuja pia kuwa mdhamini wa ligi baada ya yeye kuchukua kijiti chake, naye pia twiga wake ana rangi nyekundu na nyeupe, na wale jamaa abadani asirani hawataki kutumia nyekundu, wamegoma tena na wakakubaliwa. Hivi tujiulize, hii ligi inaendeshwa na shirikisho la hapa ndani au inaendeshwa na nyuma mwiko? Kama wao peke yao tu wanavaa rangi ya nembo ya mdhamini rangi tofauti, walobaki vilabu 15 wote, kwani Simba sio mkubwa? Azam si timu kubwa ambayo inasajili wachezaji professional kama wao, lakini mbona wanatumia nembo halali? Kuna timu ambayo hazitumii rangi nyekundu ukiacha Simba, lakini wanatumia NBC twiga halali mwenye rangi nyekundu na nyeupe. Kwa nini wao peke yao tu ndio wanatumia twiga rangi tofauti? Maana wanaonyesha kwamba hii ligi wao wameweka hapa mkononi, na ndio maana hata wale wazee kusikia wanapoitisha press zao wakitangaza kwamba nchi ni ya kwao na ligi ni ya kwao. Hata ikitokea kama kuna mtu akipekeza wameshushwa daraja, hapa ligi itakuwa hakuna, maana watafanya fujo, itakuwa vita, hapa ligi hakuna. Ndio maana yao kubwa kwamba wanajiona kwamba wao kwenye nchi washaweka mizizi, mpira huu ni wa kwao, sio wa mtu mwingine. Kwa hiyo naamini kama shirikisho litasimama kutenda haki, kufanya kazi, basi mimi naamini hao jamaa tutawapoteza. Hata kama kanuni unaona hapa inasema kwamba kama pointi zao zitakuwa ziko negative kwamba wanaweza kushuka, lakini kwa pointi hizo wakikata hawezi kushuka kutoka na pointi walizozikusanya mpaka sasa. Kwa hiyo hata ukizitoa hizo hawezi kushuka na wala hawezi kushika nafasi ya ngapi? Hawezi kushika nafasi ya tatu, bado watabaki pale pale nafasi ya pili. Kwa hiyo wanaamini wao watashiriki msimu ujao Champions League. Kwa hiyo mimi niseme tu shirikisho lina sehemu pia ya kusimama na kufanya kazi, kwa sababu huyu anafanya kwa jeuri, yani kulidharau shirikisho. Kama unalidharau shirikisho, nani anakusimamia hapa ndani? Maanake wao wana mamlaka kuifungia timu hata misimu mitatu. Maanake bora ushushwe daraja unaenda kujipanga, lakini unaweza kufungiwa hata misimu mitatu usishiriki ligi. Ndio uwezekano huo upo. Sio lazima hivyo vifungu viwepo kwenye kanuni, kwa sababu kama mtu anaamua kukeuka, sawa, kinyume tu cha utaratibu kwa matakwa yake binafsi, unaweza kumfungia. Mbona Biashara United wameshushwa daraja? Tena wametoka championship wamepelekwa huko ligi daraja la pili. Kwa sababu gani? Si hawakutokea uwanjani, wameshushwa daraja. Kwa hiyo kama wale wameshushwa kule Biashara United, hata hawa pia wanastahili kushushwa kama hawatoleta timu uwanjani tarehe 15. Kwa hiyo mimi naamini Wallace Karia ni wakati wake wa kufanya kazi. Kama inawezekana, kama inaonekana kwamba sindano akachomwe bundi kwa sababu ana kichwa kikubwa, umeona bwana, lakini kumbe anayeumwa kikucha, anaonekana kikucha nyama yake ndogo, achomwe sindano ile akachomwe bundi ana kichwa kikubwa. Hiyo itakuwa ni uonevu. Kama kila mmoja anaumwa basi anastahili kupewa dozi ile ile, haijalishi una unene wa kiasi gani, una ukubwa wa kiasi gani, kila mmoja apate haki yake. Championship pamoja na ligi kuu, Premier League, NBC, maana yote inasimamiwa na kina Almas Kasongo, kina Mguto, mpaka hiyo ligi daraja la 4 huko, zote ngazi ya mkoa, zote wao wenyewe wanahusika kuzisimamia. Kwa hiyo mimi naamini kama Biashara ameshushwa daraja, nyuma mwiko wanakosaje kushushwa? Kwa hiyo wasimame, wasimamie kanuni na sheria za mpira wa miguu ambaye zipo duniani kote, lakini kanuni ambayo tumejiwekea katika shirikisho letu hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini Wallace Karia na jopo lake, huu ni wakati wa kufanya kazi. Nimesikia kwamba kuna mjumbe sika kajiuzuru kwenye kamati ya bodi ya ligi huko kajiuzuru.
Umeona eh? Inasemekana kajiuzuru kwamba anaonekana kuna mambo hayako sawa. Huyo ukimuona anajiuzuru sio kujiuzuru tu. Huyo kashaona yeye ni nyuma mwiko. Sasa kwenye hili hataki kukaa aonekane kwamba watu wakamkataa. Kwa hiyo hataki watu wamnyanyapae, anajifanya kujiweka pembeni ili aungane nao wenzake. Ili aonekane yeye ni msafi.
Lakini katika taarifa ambayo imetolewa na bodi ya ligi kwamba yeye amejiuzuru kutokana na ana kazi nyingi, ndivyo ambavyo imesemekana katika barua yake ambavyo ameieleza kwamba ana kazi nyingi na majukumu mengi, na vile vile bodi ya ligi imeeleza kwamba hata kwenye vikao alikuwa anapata nafasi pale anapokuwa na nafasi basi anapata kuhudhuria kwenye vikao vya bodi ya ligi, lakini haijaelezwa kwamba yeye amejiuzuru kwa namna hizi ambazo watu wanaeleza kwamba amepata shinikizo labda, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na viongozi wa bodi ya ligi kwamba amejiuzuru kutokana na majukumu mengi. Hiyo nafikiri imekaa sawa sawa labda kwa namna ambavyo ilivyoelezwa na bodi ya ligi.
Nyasa, sisi wa Tanzania, sawa eh? Sisi wa Tanzania ambaye tumeenda shule, sawa eh? Sisi sio wa Tanzania ambaye tumesoma kwenye miti Senti Kayumba, hatujasoma kwenye miti elimu ile watu wazima ile mengu, sawa eh? Wewe umepita muda wote huko tayari una familia yako ndio unaenda shule, huwezi kuelewa. Sisi tumeanza kusoma tukiwa wadogo, sio wakati wa kutudanganya huu. Hakuna babu saizi anamhadisia mjukuu wake hadithi, hakuna. Kwa sababu ukimhadisia hadithi inatakiwa ifanane na ukweli. Ukimwambia kitu hichi bwana usifanye, kina madhara, lazima umwambie sababu zake, kina madhara namna gani, 1 2 3. Kama hakuna umwambii, maana yake atakwambia wewe ni muongo na ataendelea kufanya lile jambo. Wewe huwezi kuniambia kwamba yeye ana majukumu mengi wakati anachukua hiyo nafasi. Si angekataa? Kwani majukumu yake yameanza hivi karibuni ya majukumu aliyokuwa nayo ndio kayapata jana au kayapata juzi? Tusidanganyane, huu si wakati wa kupotosha umma. Huu ni wakati wa kusema ukweli. Sawa, huu wakati wa kunyoosha sheria kama msumeno. Yeye kashaona kwamba yeye hali yake sasa na wale ni wamoja. Akisema endelee kubaki huku na mechi ikija imetokea wale wakuleta timu na yeye yupo kwenye kamati, itaonekana manake kawakataa ndugu zake. Bora ajiengue mapema, ajione yeye ni msafi, lakini hana lolote. Umeona bwana? Hana lolote, na hao manake ndio wanatusababishia sisi mpira wetu usiende mbele. Kama kuna machawa kama hao, au kuwaondoa tu. Mimi naamini wale waliokuwa kwenye kamati, huwezi kuondoa ushabiki wa Simba na nyuma mwiko. Wote ni washabiki wa vilabu hivi vikubwa, lakini unapokuwa kazini fanya kazi. Leo nyuma mwiko amechukua ubingwa mara tatu. Rais wa TFF ni nani?
Wallace Karia.
Wallace Karia ni mwanachama wa timu gani? Si Ubaya Ubwela? Au sio Ubaya Ubwela? Lakini imekuwaje? Lakini imekuwaje? Si anafanya kazi na wamechukua ubingwa misimu mitatu na wamecheza fainali ya shirikisho mgongoni mwake. Wamedhamini vilabu vinane mgongoni mwake. Sio Simba yule. Alikuwa haitaki Simba yake ifanye vizuri. Yule mapenzi yake ni Simba Sports, lakini yupo kazini, anasimamia kazi. Umeona bwana? Hapepesi macho. Sawa, kama rais mwenzake aliyopita. Sawa? Kama rais mwenzake aliyopita. Hatumsemi kwa mabaya, tunamsema kwa mema. Sisi hatukubeba ubingwa misimu mitano ya utawala wake yote, lakini hatuenda kuandamana kokote, na alitufanyia umafia msimu wa mwisho. Ni umafia wa kikatili kabisa. Tumeshapewa pointi 3 za faki kutoka Kagera, kamati imeshaamuru imetupa, lakini yeye kawarudisha tena kamati warudi mezani wakajadili upya. Na kati kila kitu kiko wazi, mechi zinaoneshwa, clip za video zimeonekana za mechi zake zote alizopewa kadi. Wakaja kutupa pointi 3 na magoli 3. Kiza tu mjumbe wa kamati ya utendaji wa nyuma mwiko Salumu Mkemi kasimama. Hiyo kamati kesho ikiipa pointi Simba, sisi tutaandamana. Kwa hiyo maana yake kasikiliza kauli za wajumbe wa kamati ya utendaji ya nyuma mwiko. Kwa hiyo masuala haya yameanza muda tu nyuma mwiko kwa kamata shirikisho. Sawa, lakini huyu Wallace Karia hana upande, huyu anasimamia mpira kwenye nchi hii. Lakini wao wakikosa kitu utawasikia yule Simba yule. Misimu mitatu mnachukua ubingwa. Kama yeye kweli Simba haina ubishi, mbona mmechukua ubingwa mara tatu kwenye mgongo wake? Mmepenyeza rupia, mmedhamini vilabu vinane kwenye mgongo wake. Yeye haitaki Simba yake ifanye vizuri. Umeona bwana? Lakini amekubali kutokana na wigo mwingi uliokuwepo hapa kwenye nchi hii, hawezi kupambana nao. Na yeye amesimama ili asimamie mpira, lakini kuna watu wanamchafulia aonekane yeye sio rais bora. Lakini mwisho wa siku kila marefu yakosi kuwa na ncha. Ncha saizi tumeiona. Wapi adui alikojificha? Tunamuona. Hata ukiwa kilomita 10,000 tunajua yule pale yule kajificha. Kwa hiyo mimi naamini nyuma mwiko ameshazoea kufanya forgery. Huu ni muda sasa Wallace Karia, kama ulivyosema wana machafu mengi na umewabeba sana. Saizi piga chini zigo la misumari. Kama nchi wahame tu wakatafuta sehemu kwenda kucheza ligi. Tubaki sisi tunafuata miongozo ya mpira wa dunia na nchi kwa ujumla, tuendelee kusonga mbele. Ule tukwambia una ligi bora. Hapa tuna timu bora tu, Simba Sports Club. Kasa kama timu bora Simba Sports Club, hiyo hiyo ndio itakuwa ipewe nafasi kwa ajili ya kusonga mbele katika mashindano ya kimataifa. Na hapa ndani wao watafute nchi wakaende kucheza huko Rwanda walikoalikwa, waende huko. Wakacheze tu Rwanda huko kwa Paul Kagame. Inawezekana kwa sababu yule mwanachama wao Hao ndio wakacheze ligi huko na kina Rayon Sports. Watu wachie nchi yetu tuendelee kusonga mbele, lakini hatuwezi kukubali kubaki na wahuni kwenye nchi hii wanaendelea kutuharibia ligi.